Habari zenu wazazi, watoto mlioko manyumbani. Leo ningependa kukushirikisha baadhi ya vitu vya kufanya kwa mtoto wako kabla hujaanza kumkazania kushika penseli au kuanza kuandika. Unakuta sana nakutana na scenario kwamba either mtoto ataandika lakini kuna muda fulani unakuta ni amechoka. Hiyo kwa sababu ya either mkono hujakaza vizuri, kwa hiyo either itasababisha mwandiko usikae vizuri, lakini kuna baadhi ya activity ambazo unaweza kumfanya kwa mtoto wako akiwa maybe kuanzia 2 years, 3 years na kuendelea pale katika ile stage ya kuanza kushika penseli ambayo iweze kumsaidia yeye kuanza kabla ya kuanza kushika penseli baadaye. So some of the activity nyingine mojawapo kama hapo unavyoona ni mtoto kupakua kwa kutumia kijiko. Kama unavyoona ni anachukua mchele kutoka kwenye bakuli moja anaweka kwenye bakuli lingine. Kwa hiyo hii inasaidia kile kitendo cha unaona tukiwa tunaandika tunafanya inakuwa hivi. Kwa hiyo kadri anavyofanya hivi unamsaidia kukaza hii sehemu hapa ya mkono. Vile vile unaweza kufanya naye labda ukaanza kumuintroduce aanze kula mwenyewe. Hii unaona the whisk, the way you are, the gripping of the hand unavyofanya inamsaidia. Ya pili pia kukanda, moja ni moja ya vitu pia ambayo inasaidia kukaza hizi muscles za watoto hizi kukanda. So ukiwa nyumbani unapika zako maandazi, pia mpe na yeye unga wake. Kuna Play-Doh nyingi siku hizi za rangi mbalimbali, mpe na yeye aweze kukanda. Mnaona hapa mwanangu ni ameshafika, ameanza kukanda sehemu mbalimbali na anavuta. Kwa hiyo kile kitendo cha kuvuta ni kitendo kidogo, lakini kinasaidia muscles zake kuweza kukaza. Kitu kingine ambacho unaweza ukamsaidia mtoto wako, kuna zipping. Zipping hii pia unaweza ukafanya, inasaidia zipping. Unaweza ukatengeneza tu wewe na wewe kitu kama hicho ukanunua, au baadhi ya nguo zake ambazo ziko nyumbani kama zipu za jacket huwa ni kubwa, una muintroducia. Hii inasaidia pia kukaza hizi muscles, na pia unaona the way unaposhika kwamba hii ameshika, inasaidia. Another activity ambayo pia unaweza ukamsaidia, ziko nyingi hapa. Kuna kufunga vifungo, unaona kama hapa ni anafunga vifungo, hii anafungua, ai, hey. Unaona sasa ni ngumu. Ha? Afungue, akaze, atoe. Kuna kufunga viatu, all those ni activities za mikono ambazo unamsaidia mtoto wako kuweza kufungua hizi kama hizi, kukaza. All these zina involve hands. Na pia hii labda ina katika kufunga yeye utaona anapata changamoto pia ina relate na kusaidia hand eye coordination ambayo ni very important katika kuandika. Akiwa anaangalia huku juu, inabidi iende kwenye hand eye coordination, kwenye hand, the eyes na the board na the way atakavyoangalia. So all this nimeziweka kwenye video form, unaweza kufanya na mtoto wako ukiwa nyumbani bila pressure yoyote. Hii ni kusaidia kukaza hizi muscles hapa za mtoto ili kuweza kusaidia pencil gripping. Activity nyingine ambayo nimefanya, unaweza ukafanya kwamba hii ni unaweza kufungua kama hauna, kuna wipes, kuna vile vidude vya kwenye wipes unavifahamu, unafungua kama unavyoona kwenye video hapa. All this zinamsaidia mtoto wako kuweza kukaza mikono. Ni vitendo vidogodogo lakini vina umuhimu sana katika process nzima ya mtoto kuandika, kwa sababu pia itamsaidia afocus. Umeona, kumbuka tunatakiwa kuandika katika mistari, kama ni mistari mikubwa au midogo, unamwambia kwamba write within the lines. Kwa hizo activities zinasaidia pia kuweka concentration, kubuild concentration. Yeah, threading zile za kuchukua kitu kimoja na kuanza kuingiza katika sehemu moja, all these zinamsaidia. So ndugu mzazi, unaweza ukafanya hivyo ukiwa nyumbani na at the same time unamsaidia katika process yake ya kuandika. Kwa hiyo akiletewa kazi nyumbani kwamba anapaswa kutrace, yes, lakini pia wewe unapaswa kumsaidia kumuinvolve katika activity ili mkono wake uweze kukaza. So feel free kulike, share na kusubscribe YouTube channel yetu. Hii inasaidia kukua kwa akaunti yetu. Kwa swali lolote, feel free to write on the comment section. Mimi ni Miss Upendo. Until next time.